Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala, fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rabiul Akhir au Rabiul Thani. Tukitoka katika mwezi huu, siku zimebakia chache, tunakwenda katika mwezi wa Jumada al-Ula, Jumada al-Thani au Thania au Jumada al-Akhira, tutakwenda na Rajab na Shaaban. Tumebakiwa na miezi minne na siku chache kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan warzuqna siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairat fihi. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu kichwa cha habari kinasema fadhakkir bil Quran, wakumbushe kwa kuitumia Quran. Fadhakkir bil Quran, ba'ul mulabasa, hakikisha unayoyasema na kuwakumbusha yaambatane na Quran. Ndugu zangu katika imani, khutba hii ya leo katika msikiti huu hapa Masjid Taqwa Mwananyamala, tuna mengi ya kukumbushana, lakini nitaanza na la kwanza. Jambo la kwanza, tukumbushane, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msikiti. Hizi kamati ambazo wanazoziunda hawa ni kamati kama kamati, lakini ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitullah. Wao ni wasimamizi, wanasimamia nyumba za Mwenyezi Mungu, kuhakikisha nyumba za Mwenyezi Mungu zinajengwa, zinaimarishwa, zinasafishwa, zinakuwa nzuri, zinapendeza. Waja wa Mungu wanapoingia katika nyumba zake wanakuta tayari kuna utulivu wa mazingira ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameingia Madina Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamis alikuwa katika msikiti au katika mji wa Quba, eneo la Quba, sipo pale ambapo alipohamia. Pale aliishi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis alipewa nyumba na sahaba anaitwa Kulthum ibn Hidmi radhiyallahu anhu, na eneo la nyumba ile, lile eneo bado lipo na linajulikana. Kama hulijui hupajui, sema uelezwe, usiwe mbishi kwa kitu ambacho hukijui. Na bahati nzuri serikali ya Saudia, jazakallahu khairan, wameweka maandishi kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza kwamba hapa ndipo ilipokuwa hivi, hapa ndipo ilipokuwa hivi, mpaka pale kwenye kisima ambacho pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na pete anavaa, alipofariki ilibakia, alipochukua Abubakari ukhalifa ikabakia, Abubakari anaivaa. Alipofariki Abubakari akaiacha, akamwachia mwanaye Aisha radhiallahu anha.
Abubakar alipofariki akapewa Umar, Umar akawa nayo kwa sababu ilikuwa ni kama kielelezo cha uongozi wa nchi. Umar alipofariki akaichukua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akawa anaivaa nayo. Uthman siku moja yupo katika maeneo ya Quba na pahala ambapo ndipo pana kisima kinaitwa Bi'rul Khatam, ndipo ilipomdondoka ile pete kutoka kidoleni ikaingia kwenye kisima, na eneo lile la kisima lipo kwa chini limewekwa alama tiles nyeusi na mchanganyiko wa rangi, lakini kuna maandishi ya Kiingereza na Kiarabu. Maana viongozi wanapokuwa wanapeleka taasisi mbalimbali za hija, wakifika pale huwa wanatoa maelezo. Sasa kuna wengine wanafika wanafanya vitu vya ajabu, wengine wanachukua vilemba vyao, kofia, akina mama wengine wanachukua mitandio wanafutia pale chini, wanajijua wenyewe wanavyofanya. Lakini kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Sasa Mtume ameishi katika ile nyumba, amepewa nyumba na sahaba aishi pale. Tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba mnapokuwa na maimamu wenu hakikisheni mnawapa nyumba za kuishi karibu. Mtume ameondoka Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ameamkia pale, Ijumaa ameamkia pale, majira ya saa 3 saa 4 akaondoka. Kama kutoka Quba ni kama kutoka hapa Masjid Taqwa na kwenda pale Masjid Ridha au shule ya Ridha pale. Mtume ametembea, ikawa mji mzima wanamwangalia, kila mmoja anataka akae kwake. Madina ilikuwa na furaha sana. Akafika sehemu ambayo inaitwa Wadi Bani Atika, ambapo hivi sasa kuna msikiti wa Ijumaa upo, msikiti mweupe. Madina kuna misikiti meupe mitatu: msikiti wa Qiblatain na msikiti wa Ijumaa na msikiti wa Quba. Hii ni misikiti meupe, lakini huu msikiti wa Ijumaa ni mweupe zaidi kuliko hii mingine miwili. Mtume akaanza kutoa nasaha pale mpaka muda wa Ijumaa ukamkuta, akasali Ijumaa pale. Ule msikiti upo mpaka leo. Kama hupajui sema upelekwe, acha ubishi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kule alikuwa na Abubakar. Abubakar alihama naye kutoka Maka kwenda Madina. Mtume alipomwambia Abubakar, umirtu bil hijra, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nihamie Madina. Abubakar akamwambia, as-suhbata ya Rasulullah, naomba tuondoke wote pamoja. Abubakar ni mfanyabiashara, ana hela kama ndugu zetu Waislamu hivi sasa ni wafanyabiashara. Mashaallah, Allah awafungulie, awape baraka na awalinde na kila shari katika biashara zao na familia zao. Abubakar alikuwa na hela. Kuna masahaba walikuwa na mahela. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Kwa wanawake Mama Khadija radhiyallahu anha. Hawa watu wanane walikuwa na hela. Kabla mtume hajapewa utume ni matajiri, wana hela, na walipokuwa tayari wamesilimu imani ikawaingia, na huku wanaendelea na biashara zao. Na ndio maana utakuta miaka 11 mtume amekaa Maka kabla ya kuhamia Madina. Huduma zote zile, kazi ya dawa, mambo yaliyohitaji pesa kwa ajili ya dawa aliyashika Mama Khadija radhiyallahu anha na Abu Bakar Siddiq na Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan. Hawa wamesimama na mtume bega kwa bega. Sasa mtume alipomwambia nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nihamie Maka, nihamie Madina, akamwambia naomba twende pamoja. Mfanyabiashara anaacha shughuli zake, anasindikizana na mtu wa kazi ya Mungu. Ni imani ya hali ya juu sana. Huku biashara zinakwenda Maka, lakini anakwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana mfanyabiashara huyu asiende na shekhe popote pale, lakini yeye Amepata taarifa ya safari ile ama kazi ya Mungu, mfanyabiashara yule mwenye pesa yule anatoa mali yake kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inakwenda. Inawezekana yeye amebakia pale pale, aendelee biashara zake, lakini athari ya sadaka ya mali aliyoitoa inaonekana, ima inaonekana ama haionekani. Sasa walipofika pale Madina, kulikuwa kuna nyumba ya ghorofa ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Sahaba huyo alikuwa na nyumba ya ghorofa, ana apartment, na alikuwa na pesa katika Ansar. Akamwambia Mtume, utakaa hapa, nakupa apartment ya juu. Mtume akamwambia, mimi ni mtu wa watu na watu wazima, akina mama, watoto wadogo, kuja kunipata huku juu itakuwa ni dhiki sana, mimi nitakaa apartment ya chini. Abu Ayyub akamwambia, haiwezekani Jibril anatoka kwa Allah akatumwa anakuja huku chini, mimi niko juu, haiwezekani. Wamebadilishana maneno na Mtume kwa upole sana na kwa radhi. Mwisho Abu Ayyub al-Ansar akamridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ameishi nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansar, amepewa nyumba ya kuishi kama imam, kiongozi, kama shekhe. Kwa mfano tuseme sasa, ndani ya miezi 9 Mtume hajapata nyumba yake, ndio akajaliwa kupata nyumba, akaanza kujenga nyumba baada ya nyumba. Na ndio maana ukienda pale pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, kuna lugha wanayoitumia wanachuoni wa maali tarikhia, wanachuoni wa historia ya Madina, wanasema al-hujuratu nabawiya, majumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vilikuwa vinaonekana kama ni kijichumba kimoja kimoja, lakini zilikuwa ni nyumba zinamtosha kulingana na idadi ya wake zake Mtume. Sasa ile ardhi pale Mtume akaishi kwa Abu Ayyub al-Ansari, anaishi bure. Swali linakuja, viongozi wa misikiti, taasisi za Kiislamu, inakuwaje maimamu wenu wanakaa mbali? Imamu anakaa Kisewe, anaswalisha Mkwajuni, ni sahihi? Imamu anakaa Kimara Bonyokwa, anaswalisha Magomeni. Hapana, Waislamu badilikeni, chukueni thamani ya maimamu. Na ndio maana unaona misikiti mingi ina deiwaka, misikiti mingi ina kofia na majoho. Haya nakuelezeni viongozi wa misikiti wote, naomba hilo mlijue. Ndio maana yani misikiti mingi utakuta ina kofia. Kwa nini? Kama dereva daladala anapewa gari Tegeta Mwenge, anaacha Tegeta Mwenge anapeleka Kariakoo Magomeni, upande mmoja kavaa, upande mwingine hakuvaa, na siku nyingine zipo hajafunga, sababu deiwaka. Sasa maimamu wamekuwa namna hii. Ndugu zangu katika imani, maimamu wanaishi maisha mabaya, wanaishi maisha mabaya, maisha ya dhiki. Hao walimu wa Qur'an, wallahi, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Nani anayewajali walimu wa Qur'an? Nani anayejali Qur'an? Nani anayejua thamani ya Qur'an? Fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id, wakumbushe Muhammad. Qala ba'd al-mufassirin, balligh risalataka min rabbika, fikisha ujumbe wako kwa Mola wako. Na mimi ninawakumbusha kwa kuitumia hii Qur'an, natoa mifano ambayo mnaijua. Yaani maimamu, mashekhe wanaishi maisha mabaya. Ikitokea imamu ana gari au ana bajaji, lazima afanyiwe mahesabu na kamati ya msikiti. Astaghfirullah alazim. Lakini imamu akionekana anakula winga, anatembea Hamza Kanuni, anatembea mwendo wa sole sole, anaonekana ni mcha Mungu. My friend, it's not right. Sio sahihi, sio sahihi. Chukua mfano mimi kama hapa nikionekana naonekana naendesha gari au nipo kwenye gari nzuri, Watu wa shekhe, vipi? Mashallah, gari yetu hiyo sio yangu, nimepewa lifti tu. Ah, shekhe, tuambie ukweli. My friend, it's not your business. Mind your business. Kwa nini unafuatia mambo ya watu? Kwa nini? Ijumaa iliyopita, Ijumaa ya jana ya majuzi, nimekuta kuna vyuma viwili hapa vizuri, Range Rover sio na Wish. Watu walidhani ni yangu, kumbe mtu amekuja na bajaji. Nikamwambia sio yangu huyo. Na ukiwa na gari shekhe, ah, shanunuliwa huyo, mama kamnunua huyo, sijui shekhe kapiga za juu juu, ah, za nyuma ziko hapo, shekhe kapiga za chini. Waislamu, masahaba walitoa mali zao wakampa Allah, hawapo duniani, lakini waliotumia Uislamu kwa mali zao hawapo, wameacha athari. Sasa ile ardhi pale mnaiona ulipojengwa msikiti wa Mtume, ile ardhi wamekaa miezi karibuni mwaka, palikuwa pana mitende mingi, ilikuwa ni shamba la watoto warithi. Mwisho Mtume na Abubakar wanajadiliana, tunaswalia wapi? Wakaambiwa hapa pana shamba linauzwa. Kidume yule Abubakar alikuwa amekwenda na mzigo mkubwa, hela, akawaambia thaminuni, nitajieni hela mnayotaka. Wakataja hela wale watoto, kidume ikatoa mzigo mfukoni, chwa, wakapewa mrithi huo, nendeni Mbagala. Wakaondoka. Ikajengwa msikiti pale, Mtume mwenyewe anabeba mawe, anabeba mawe, anabeba kokoto, anabeba mchanga. Abubakar amejaa mchanga, vumbi. Tajiri, tajiri wako wapi? Angalia ule msikiti ule, watu wote. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mle ndani kuna mlango unaitwa Babu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ule mlango si mlango, ile ni nyumba Abubakar aliitoa akampa Rasulullah. Nyumba chukua hiyo. Uthmani, kuna mlango unaitwa Babu Uthman, karibu na mlango wa Babu al-Majid. Ile ilikuwa ni nyumba ya Uthmani, alimpa Rasulullah. Chukua hiyo. Sasa inapokuwa nyumba misikiti, watu wameachiwa nyumba kwa ajili ya misikiti au kwa ajili ya kuendeleza misikiti na kazi ya Mwenyezi Mungu, jamani, chonde chonde tufanye kazi, utaondoka duniani mtupu mtupu. Kuna kitu siwezi nikamchukia mimi huyo hapo. Kwa nini yeye Lwambo tu peke yake? Kwa nini Juma tu? Kwa nini ukiwa wewe msikiti utawaka nuru? Tuache fitna. Waislamu, yanayotupata ni sababu yetu wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Sura ya 42, Sura Ash-Shura. Allah anasema wama asabakum, yanayokupateni, min musibatin, misukosuko, maafa, vimbunga, kutokupendana nyinyi kwa nyinyi Waislamu, fabima ni sababu ya yale yaliyofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu kuna mengi anayopotezea. Ndugu zangu katika imani, Mtume amepewa nyumba miezi 9, anaishi pale. Mimi ninaamini kama viongozi wanajipanga vizuri, mnamtafuta tu mwenye nyumba mmoja, bwana, tunaitaka hii nyumba, anapanga imamu na naibu wake, upande huu upande huu. Lakini ndiyo maana misikiti mingine wanakuja kuswalisha maimamu hohe hahe. Wakati ninakaa Tandale pale shule, aliingia mwadhini akaadhini, wauza vipodozi wale walikuwa wakitembeza wauza vipodozi vya kwenye vikapu kule Tandale mwaka 2007 2008, nakaa Tandale kwa Kabali. Spika ipo kama hapa, sehemu ya kuwashia maiki zipo hapo. Imefika muda wa sala na mimi nilikuwa nakaa jirani, lakini kwa sababu pale msikitini mimi sio imamu, sijawahi kuadhini wala nikiambiwa omba dua naomba dua. Kwa sababu gani? Usiende pahala kama hujaitwa.
Ukiitwa nenda, hukuitwa basi. Lakini wewe unalazimisha, lazima niende mimi, mimi ndio mwenyewe wananijua, una elimu ni shekhe, sawa. Sasa yule bwana ameingia akafungua maiki saa 10 kasoro, Allahu akbar, Allahu akbar, akaadhini. Alipoadhini imamu hayupo, na imamu wa pale wawili walikuwa wanakaa mbali, hali zao za maisha, Allahumma ighfir lahum warhamhum, taabani. Manake taabani jumlisha taabani unapata taabani square. Na ndio hali za maimamu, ndio hali za maimamu, ndio hali za walimu wa Qur'an. Vijana wengi wa walimu wa Qur'an wanazeeka mapema, wamekuwa wazee walimu wa Qur'an. Manake mara ya mwisho unamuuliza, mara ya mwisho kula chips ni lini? Wamekuwa wazee, hawana vitamin, wametelekezwa. Because Qur'ani mtoto akisoma hawezi kupata ajira serikalini ama katika makampuni ya watu binafsi. Qur'ani haina ajira. Wewe usome Qur'ani huwezi kuwa HR, huwezi kuwa director. Kwa hiyo Qur'ani haina thamani na tumejengewa utumbo huu mbovu. Subhanallah. Ndio maana amesali, amekimu. Baada ya kukimu pale palikuwa pana kofia tatu na joho moja jeusi na jeupe. Akaingia pale mtu mmoja kuswalisha, si imamu, ni maamuma tu wa kawaida. Mimi nipo pale, pamoja na kuwa nimesoma angalau mwalimu wa madrasa, elimu yangu ya madrasa, lakini sijiweki mbele, hapana. Na hata kama niko barabarani huwezi kujua habari ni shehe. Kwani lazima ujue mimi shehe? Wewe ukitaka kujua mimi shehe, ingia katika viwanja vyangu. Ni kama vile mcheza karate au taekwondo au bujuru, unaweza kukutana naye barabarani anatembea kama unamcheza, kama vile anatembea anacheza baikoko vile. Ukimgusa mcheza karate akikupiga moja tu balu. Lakini ukikutana naye njiani anaonekana kama kachoka, lakini mchokozi huo ndio utajua. Sasa hata na mimi ukiingia katika viwanja vyangu utajua bana, jamaa anaonekana kama mshikaji, mshikaji tu. Ndio mshikaji kwako, lakini mimi ninajijua ni nani. Yule bana aliposimama kuswalisha pale, so kumbe hajavaa kofia, na mimi nimemuona msikiti haunihusu, mimi ni maamuma tu, hajavaa kofia. Allahu akbar. Basi kuna mtu aliswali nyuma yake hapa, akapiga takbir ndani ya swala, takbir, Allahu akbar, akavua kofia akamvisha imamu ndani ya swala. Tumeswali, tumemaliza, tumeleta nyiradi, watu wameomba dua na mimi nimeleta nyiradi zangu, nikasema haya ni husu. Waarabu wanasema man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yudhihi, atakayeingia katika mambo yasiyomhusu atayakuta mambo ambayo yasiyomridhia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, wakumbushe watu kwa kutumia Qur'an wale ambao wanahofia ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya pili, wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an. Naomba nikuambie ni ukweli, umekubali hukukubali, ninasema kasema Mtume na Mungu, sio mimi. Ukinichukia mimi ukakasirika, unajisababishia vidonda vya tumbo, unausaga utumbo wako, utajisababishia pressure. Fadhakkir bil Qur'an, wakumbushe watu kwa kuitumia Qur'an. Chukua hiyo.
Katika Suratul Ra'd Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadilishi neema za watu mpaka wabadilishe neema walizo nazo. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni Suratul Ra'd, sura ya 11 aya 44. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi neema za watu, Allah haondoi neema za watu, kheri alizowapa mpaka wao wabadilishe. Hiyo ni aya kwanza. Ukienda katika surati Yunus, Allah anasema inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu wanadamu chochote, walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, lakini watu ndio wanadhulumu nafsi zao. Mnanielewa vizuri? Naomba mnielewe. Unakwenda katika Suratul Nahli, sura ya 16 aya 111 112. Allah anasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu wa akhadhahum al-'adhab wa hum zalimun. Quran 16 111 112. Wa daraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano, mathala mfano. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Watu wa usuli wanasema dhikrul juz'i wa iradatul kull. Allah anatoa mfano qarya wa kijiji, kimetajwa kijiji, qarya nchi, qarya mkoa, qarya wilaya, qarya tarafa, qarya kata, qarya mtaa, qarya kijiji. Mungu anatoa mfano wa hicho kijiji au mfano wa nchi. Ilikuwaje ya Rabbi? Kanat amina, hiyo nchi ilikuwa na amani. Nyie nisikilizeni tu, mmekubali hamkukubali, shauri yenu. Na kule kwenye mitandao najua watatukana, yaani tukaneni mpaka mkufilie mbali. Manake kisaikolojia, unapomchukia mtu ambaye kama hajui unamchukia, unajisababishia vidonda vya tumbo na presha. Utaambiwa usile sukari, usile chumvi. Kuna chakula kitamu kuliko cha chumvi? Sukari. Kwa nini tumekuwa na presha? Acheni mashonde, acheni vifu, acheni chuki, acheni husda, roho mbaya. Why, why, why? Limadha, limadha? Kwa nini? Kwa nini? Hii kwa nini unasababisha mwisho utakula vidonge mpaka utumbo unaharibika. Sasa Mungu anasema nchi ilikuwa na amani. Sifa ya kwanza. Qur'ani ikasema mutmainna, ina utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Hata ukisema kwamba mbona kuna maskini huko Ulaya kwa hao mabwegi hao, maskini wapo hawapo? Wapo maskini, kazi hamna. Sasa kazi hamna, wewe unapiga skanka, unapiga skanka, unapiga cha chuga, kazi hamna, unapiga uji wa bibi aka gongo, unapiga skanka bangi, unapiga mchicha mirungi, unapiga moshi, vijana wanapiga shisha vaiba. Watoto wa Kitanzania, Waislamu wenzangu, mmegeuzwa mabonzo. Lakini anayeyataka Mungu nitayasema, Hata kama yeye huyataki, lakini kama Mungu amekataza, nitakwambia hilo halifai. Because wewe uliza mimi natoka wapi? Natoka Kigoma. Iwacu ni Kigoma, davuyi Kigoma, dawe wanje numuha, mawe wanje numuha, Kigoma. Nasema nchi ina amani. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mungu. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mungu, wakapigana, wakauana, wakatukanana, wakarogana, wakaibiana, wakakabana, wakafanyiana uchawi. Fakadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaendeshea adhabu ya njaa na hofu, kuogopana wao kwa wao. Kwa nini? Qur'ani 16 111 112, bima kanu yasnaun, ni sababu ya yale waliyofanya wenyewe. Walaqad jaahum rasulun minhum, lakini waliendewa na mjumbe miongoni mwao. Mtume aliitwa mwanga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliitwa mchawi, Mtume Muhammad. Mtume aliitwa kahin, kohani. Mtume aliitwa abtar, hana watoto na ana watoto saba. Wasema ni mgumba, lakini ana watoto saba. Mtume Musa alayhi salam aliambiwa Adam anabusha na hakuwa anabusha. Sasa wewe mimi ukija ukiniambia mimi shekhe ubwabwa, sio ubwabwa tu, sema shekhe miogo, mimi si mind, lakini nikikutoboa na kutoboa tu. Na tukikutana njiani kula dio, usinisalimie, nitasalimiwa na majini. Kuna majini Waislamu wenzangu watanisalimia, salamu alaikum Sheikh Rusagara, siwaoni lakini watanisalimia. Hapa tunapata fundisho gani? Amani, amani. Tumebakiwa na Ijumaa moja kuingia kwenye uchaguzi. Allah, naomba uwe shahidi. Atakayejifanya kichokochoko watamchokoa. Maafande wako tayari mwanangu, nao watakudonoa. Tunataka amani katika nchi yetu, hatutaki ubwege. Nataka niwaambie kitu kimoja, nipo hapa katika mimba, nchi za European country, naomba wanisikie, naomba mwatafsirie haya mashirika ya haki za binadamu wanaodai, wanadai ubinadamu, wanadai demokrasia, kwa nini wanavuruga nchi za Afrika? Angalia nchi za Afrika wamevuruga. Libya walimfanyia vurugu Gaddafi rahimahullah, wakamuua. Lakini wananchi wa Gaddafi walimuita Gaddafi gaidi, walimuita dikteta, wamemwita nani? Lakini nchi ya Libya ilikuwa na neema. Wallahi, wananchi wa Libya wanapata mshahara kwa mwezi. 2011 nimekwenda na Mlibya mmoja, mimi kama shekhe kwenye taasisi ya hija, tuko Mina mchana, sababu alikuwa anazungumza Kiarabu, mimi nilikuwa napenda nikae naye karibu, ili kama kuna jambo lolote anataka huduma nini, basi ameshika simu namuona anacheka. Nikamwambia lesh tafuta simu, mbona unatabasamu? Ambia dakhala sheikh, kuna kitu kimeingia hapa, ratib min alhukuma, mshahara kutoka serikalini. Nikamwambia hadhihi khasat laka wala la, hii ni kwako? Tukamwambia la, lijamii muwatini Libya, kwa Walibya wote. Kwa wakati ule kila Mlibya alikuwa anapata kwa pesa ya Tanzania ilikuwa ni 600,000, bado ukiwa unafanya kazi. Lakini watu wa Ulaya walimwambia dikteta, sijui nani. Sasa ndiyo upumbavu, mimi nasema upumbavu. Nchi za Ulaya tunawaambia muwe na adabu, nyinyi ni mashaitani. Nchi za Ulaya nyinyi mashaitani, kwa sababu ndio watu wa kwanza kuhamasisha ushoga. Na ninakwambieni nyinyi wabongo hao mnaona kwamba wanataka demokrasia, hawataki demokrasia, wanataka mliwe. Watawabomoa nyuma hao washenzi wakubwa. Mungu awalani, hatutaki upumbavu huo. Nchi za European country, sihitaji kwenda Ulaya nikafanye nini?
Nishakwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimesoma Madina miaka 4, Rasulullah yule pale, mimi hapa nataka nini? Nimeingia nyumbani alikozaliwa Rasulullah, nyumbani kwao mara tatu alipozaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekaa Rusaganya, nimekaa. Unanipeleka Washington saa sana kwenda Tangaza kwa Mkunduge tu. Nimekwenda Masjidu Aqsa, Masjidu Aqsa mara mbili, mara mbili. Baitul Maqdis naswali, Mihrabu Zakaria, nimesali uso wangu utatoa ushahidi siku ya Kiyama. Aliposimama Rasulullah kuruka pale kwenda mbinguni usiku wa Isra wa Miraj, nimeweka mkono wangu. Alipowasalisha mitume pale kabla hajaruka, nimefika pale. Alipozaliwa mama Maryam nyumbani kwao, nimefika. Alipozaliwa Mtume Isa alayhi salam, nimefika. Ashabul Kahfi, nimefika. Muta alipozikwa Abdullah ibn Rawaha, Jafar ibn Abi Talib, Zaid ibn Harith, nimefika. Unaniambia nini? Ulaya nikafanya nini? Nikafanya nini? Fungeni visa yangu, siji. Mwaka 1945 UN inaanzishwa katika mji wa San Francisco. Chukua hiyo. Ilikuwa ni mji wa machoko, mji wa mapapai. Naomba mwatafsirie, waambie amesema Rusaganya, mtoto mmoja wa Kiha. Nakaa Kigoma, karibu na hifadhi ya taifa Gombe, ndiko nilikozaliwa Mwamgongo. Mwaka 1944 Gombe inaanzishwa National Park. Mwaka 1954 Nyerere anaingia Kigoma kuja kutangaza TANU. Wazee saba waliotoka kijijini Mwamgongo akiwemo baba yangu Ahmad Rusaganya walikuwepo pale. Mwaka 1911 Rusaganya anaingia kutoka Ethiopia, anaingia Kigoma. Kwa hiyo unaweza kusema huyu ni Mwethiopia, huyu si nani? Shauri yako. Sasa hawa Watanzania Waislamu, ni haramu Muislamu kufanya maandamano. Achaneni na mbabamba. Wiki iliyopita nilikuwa namwangalia dada mmoja ana kucha ndefu sana kama yuko stationary, anamtukana Mama Samia kwa Kiha, na mimi Muha nimesikia matusi yote ya Kiha. Yeye mwishiki wanje ndaragutegeje, mwishiki wanje ndagutegeje, anamtukana Mama Samia, anamwita Mama Samia, Mama Samia ni Igisuma, Igisuma, anamwita mwizi. Amekuibia nini wewe? Na humu ndani ya Tanzania wako panya, kuna mende. Waislamu wenzangu, sikilizeni. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Ubaid ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu. Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirrihi, atakayeamka na amani katika pale anapoishi pana amani, muafan fi jasadihi, ana afya mwilini, indahu qutu yaumi, angalau chakula kile cha siku anacho. Hizi neema tatu: amani, amani, una afya. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa utajiri wa dunia nzima. Rawahu Tirmidhi fi kitabi Zuhd, babu man bata aminan fi sirrihi. Amani. Watanzania, Ijumaa inaondoka hii. Ijumaa inayokuja ni ya mwisho, nadhani itakuwa tarehe 24. Amani, amani. Iangalieni Tanzania ilipokuwa na amani, ndio nchi pekee Afrika bado ipo salama. Sudani limekwenda mara mbili na kwenda kufanya kazi na Africa TV mara mbili. Wallahi tunafanya vipindi na Africa TV saa 10 tumemaliza. Unatembea katikati ya mji wa Khartoum, amani. Mitungi ya maji ipo barabarani, vikombe vya maji.
Vijiwe mbalimbali kuuza kahawa, chai, misikiti ya Khartoum, baada salati al-maghrib watu wanakaa kwenye kona vile wanasomeshana Qur'an, wakimaliza wanaomba dua, wananywa chai au kahawa. Baada salati al-fajr Khartoum watu wamekaa wanasomeshana Qur'an. Ni sababu ya nini? Amani. Leo lile jambo halipo. Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, ipo siku mtajuta, ipo siku mtajuta. Amani. Mama anatukanwa, na ninaomba wale viongozi wa dini nyingine mnaotoa matamko na kuulizeni na kuambieni kuweni na adabu. Mimi kama Rusaganya, kama mimi, kuweni na adabu na mshike adabu hapa mlipo, hamna akili. Mimi ni Rusaganya na ninaomba mkasirike, kuweni na adabu. Kwa nini kila anapokuwa Muislamu mnatoa tamko? Kwa nini kila anapokuwa Muislamu rais wa nchi mnatoa tamko? Kwa nini? Shayatin, Mungu awalani. Hamna adabu fi dunya wal akhirah. Siwafuate viongozi hao, nifuateni mwenyewe. Lakini my friend, before you come to see me, you have, utajaza mwenyewe. Sitaki upuzi, tunahitaji amani. Lakini kwa nini anapokuwa Muislamu, alipokuwa Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, rais wa kwanza kutujengea daraja la juu Manzese Msufini pale, Mzee Mwinyi, nani analikumbuka hilo? Rais wa kwanza kutuanzishia daladala, Mzee Mwinyi. Rais wa kwanza kutuletea TV, kuona TV, Mzee Mwinyi. Wabongo mlikuwa hamna TV mwaka 80 81, Manzese Argentina, karibu na msikiti, kuna mtu mmoja alikuwa na TV kwa kuchukua mawimbi pale Zanzibar, lakini wote mlikuwa mnakwenda kwa marehemu Sheikh Yahya Hussein kuangalia TV pale rahimahullah, wote wa shamba wa Bongo. Akaja Mzee Mwinyi, mkapata TV na hata Colgate, mkawa mnajua kupiga mswaki kwa Colgate. Mlikuwa mnakula ugali wa njano. Mzee Mwinyi akasema ruhusa pale chuo kikuu, waliosoma chuo kikuu wanamkumbuka Mr. Punch, alikuwa anamtukana Mzee Mwinyi. Siku moja amemwandika katika yale madogo, amemchora Mzee Mwinyi asubuhi amevaa singlet na msuli, alafu amecomment chini eti ustazi wa madrasa ni rais wa nchi, Mzee Mwinyi. Lakini Mzee Mwinyi, ngoma imeendelea, nchi ikaanza maua saa sita, ametukanwa sana, akaja mwamba Mkapa, hakuna aliyetoa tamko, wakafunga vinywa. Ameondoka Mkapa, amekuja JK, Allah muhifadhi huko aliko, ampe afya njema na amlinde na shari za hao watu. JK ametukanwa sana, si kwa sababu ya CCM JK, sababu ya Uislamu, anaitwa Mrisho. Basi ametukanwa sana, anasafiri safiri sana, anacheka cheka sana, na nchi wakati wa JK ilikuwa maua saa sita. Anayelikataa hili kwamba nchi ilikuwa haijachangamka kiuchumi, kama analikataa hili apelekwe hospitali ya Mirembe, ana tatizo la akili. Watu mkaiona neema ile mbaya, kikaja chuma, mwanangu chuma, na alimshika mkono pale Jangwani, mmemwona mwamba, mimi nacheka sana, nasafiri sana, chuma hicho. Na kweli chuma mwanangu. Hakuna aliyetoa tamko. Hawa wote wanaotoa tamko mabwege hawa, hakuna aliyethubutu. Wote walikwenda washroom na walikuwa wanaharisha. Nazungumza mimi Rusaganya, inafika pahala tuheshimiane. Nchi ni yetu sote, sio mtu tu. Hapana, tunahitaji amani. Kikaja mwamba, kila kitu risiti. Uipata wapi hela? Chuma. Watu maofisini wamekula miogo na magimbi ya kuchoma, walikuwa wanalia mpaka wanapelekwa Dodoma, hawapendi.
Na wapo ukweli tu. Mmekasirika ndivyo, ndivyo mmepelekwa Dodoma, hampendi, lakini bado leo watu wanamchukia mama. Mungu amemchukua mwamba, muda wake umefika. Sasa amekuja mama, kila kitu baridi, nchi imeanza hivi, mambo yameanza, na tunaona foleni hivi sasa ya kutoka Magomeni kwenda mjini, kadhani asubuhi watu wanakwenda kazini, mji umejaa, Kariakoo iko imejaa bize. Mama hajamuuliza mtu, lakini anatukanwa, watu wanatoa matamko, wengine wanawatia watu wasiwasi. Kuna panya yupo chini ya uvungu anatia wasiwasi. Huyu dadangu wa Kiha huyu anamtukana mama, anamtukana mama kwa lugha ya Kiha, lugha yangu mimi. Mimi lugha gani? Na huyo binti aniangalia huko, jewe ndo muha. Namwambia yule binti anayemtukana mama, jewe ndo muha. Rubise mwishiki wanje, jewe ndo muha. Iwachu ni kalinzi ibuchinde. Mawe wanje ni muha, dawe wanje ni muha, nitukane mimi muha. Mama mwache, mama mwache. Amewakosea nini? Kosa lake ni nini? Watu wanatoa matamko, wanatoa mambo ya ajabu. Kitanuka, kitanuka, utanuka wewe kidonda chako. Unapasuliwa mwanangu za nyuma huku na huku nyuma kunaoza, na hakuna kukuletea panadol. Huyaamini haya, subiri. Watoto wa Kiislamu, narudia kwa Waislamu wote nchi nzima, msikilizeni Mufti hafidhahullah, hafidhahullah, hafidhahullah. Mufti ametembea maeneo mengi sana mpaka anamwonea huruma maskini, unamuona kwamba kachoka, na wallahi anazungumza amani. Sikilizeni kauli ya Mufti, amani. Na sikilizeni kauli za mashehe wenu, amani. Popote mtakapokuwa, amani. Usiende barabarani. Yule atakayekwambia twende barabarani, sharti ya kwanza umuone yupo pale na wanaye. Sharti ya pili wanasema uvae viatu ujue kukimbia. Sharti ya tatu utoe usia kabisa kwamba mkeo atakaa eda. Mtadungwa. Na jamaa hivi sasa wanafanya jini, wanapiga mkwara. Unaweza ukapewa adhabu ya kujaza ndoo kwa mate. Mafande wana adhabu za ajabu wewe. Jaza ndoo kwa mate, hiyo ndoo inajaza, inajaa nini? Haya ninazungumza kama vile Msaganya vipi? Utaona amani, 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 amani. Kuna methali ya Kiswahili inasema, si wanasema kitanuka na liwalo na liwe. Kuna methali ya Kiswahili inasema hivi, chukua hiyo. Ukifata barabara iliyoandikwa Potelea Mbali Street, utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale adundwe huyo. Watu kabila la kwanza wanaishi pale, adundwe huyo. Kabila ya pili ameyataka mwenyewe huyo. Kabila ya tatu amalizwe huyo. Kabila ya nne atobolewe huyo, na utatobolewa. Haya mtayaona kama nini? Na unaweza ukasema haya mani nimetumwa. Ibilisi mwenyewe na watoto wake, mpaka wale watoto wa chooni wa Ibilisi wanajua sijatumwa. Nazungumza mimi Msaganya, nchi yangu, nchi yangu, amani, amani, amani. Hivi mna habari nyinyi wa Tanzania, kuna nchi za Afrika wakimbizi wengi wako hapa Tanzania? Mnajua hilo? Na kuna baadhi ya nchi za Middle East, nchi kama Middle East wako hapa. Sababu ya nini? Amani, amani. Watu wanauza chips mpaka alfajiri. Nenda Kariakoo, nenda Magomeni, amani. Ukija hapa karibu na vijana, ukipita saa 1 saa 2 watu wamechangamka. Nenda Upanga, nenda Mikocheni, nenda Kitumini, nenda Kariakoo, nenda Ilala. Sababu ya nini? Amani wa Tanzania, amani, amani, amani. Nasisitiza amani. Wallahi usije ukaniomba dua, dua sikupi, umeyataka mwenyewe. Shekhe, tuombe dua, mambo yamekuwa mazito, umeyataka mwenyewe. Wewe si mtaalamu wa ubondia, unapigana na Tyson akufanya nini?
Hii ya kwanza akikuweka hapa tu basi, qalu, umeyataka mwenyewe. Amani, amani, amani. Allah tupe afya njema. Allah tupe amani katika nchi yetu. Allah tupe amani katika nchi yetu. Allah tupe amani katika nchi yetu. Allah umlinde Rais Samia. Anachukiwa kwa sababu ya Uislamu, anachochukiwa ni sababu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Samia hachukiwi kwa sababu ya CCM. Hapana, ni Samia Hassan Suluhu. Niye jina la Suluhu mnaliharibu kwa sababu Kiarabu matatizo. Ni Suluhu. Samia Hassan, Samia binti Hassan Suluhu hafidhahullah. Sio tatizo CCM. Qur'ani inasema Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Chukua hiyo, chukua hiyo. In tusibukum hasanatun tasubuhum, mkiwa na jambo zuri mmelipata Waislamu ama Muislamu mmoja, wanaona vibaya, ndio maana hivi wanachukia mpaka wanaharisha. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, na Waislamu mkipatwa na baya au mmoja wa Waislamu akipatwa na baya wanashangilia. Mimi nimpe nasaha Mheshimiwa Rais, methali ya Kiarabu katika Adabul Arab, Arabic literature. Mheshimiwa Rais, kuna methali ya Kiarabu inasema, idha raaita nuyuba al-asad barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, ukimuona simba amefungua kinywa meno yako wazi, usidanganyike ukadhani simba anakutolea tabasamu. Chukua hiyo mheshimiwa. Methali ya Kiswahili, ukimkuta mbwa juu ya mti, mbwa kapanda kwenye mti, usimlaumu mbwa, wapo waliomtia jeuri huyu mbwa mpaka akapanda juu ya mti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hawa mbwa hawa wapo waliowatia jeuri hawa mbwa mpaka wanakutukana. Methali ya mwisho katika Arabic literature wanasema alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahab, mbwa ni mbwa tu, hata ukimvisha mkufu wa dhahabu anaitwa mbwa. Mama, umewafanyia ihsani hao na wanajijua wenyewe, lakini ni mbwa. Mbwa. Allah amlinde rais wetu, amlinde rais wetu, kwa sababu ndugu zangu, chuki ni mbaya. Ndio maana Mtume alitoa alipoingia Madina akasema, dauha man daa ila asabiyatin qabaliya falaysa minna, atakayetetea ukabila na ubinafsi sio katika sisi. Dauha, acheni ukabila, acheni ubinafsi, innaha muntina, ukabila ni maiti anayeoza. Tuache ubinafsi. Kiongozi kumtukana ni haramu. Na Waislamu wenzangu wale ambao mna ugonjwa wa uchizi wa kuambukizwa, mnamchukia Mheshimiwa Rais, mnajulikana, kuweni na adabu, kuweni na adabu. Tunaomba amani. Allah tupe amani, Allah tupe amani, Allah tupe amani, Allah tupe amani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah rahimakumullah.